Hivyo ndio vitu nilikuwa na vimisi nikiwa nje ya nchi. Kwa hiyo hivyo vibwagizo vidumu. Vibwagizo vidumu hivyo. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa CCM Zanzibar, ndugu yangu Dr. Mohamed Saidi Mohamed, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar ndugu Hemed Suleiman Abdullah, Spika wa Baraza la Wawakilishi Zuberi Ali Maulid, Katibu wa NEC Idara Organization. Ila naamini kama hauko katika ndugu wananchi wote basi una tatizo lako. Sasa nimesimama hapa kwanza na washukuruni sana kwa mapokezi yenu. Na hii ndio inakuwa shughuli yangu ya kwanza rasmi kwenye ofisi ya chama kwa kupokelewa na wana CCM wa Zanzibar. Nawashukuruni sana sana. Lakini pili, nawashukuru kwa amsha amsha ya kutembea. Inafanya watu wajue kwamba kwenye CCM kuna shughuli leo, sio? Kwa hiyo nawashukuru sana. La pili, nitumie nafasi hii kuwapa salamu za kutoka kwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Anawasalimu na anawapenda sana. Amefanya ziara ya kichama ya mikoa miwili, kamaliza hivi jana, na wote mmeona amefanya kazi za chama. Na inatia moyo sana. Ratiba ya rais ni ngumu sana. Anapotenga muda wake kufanya ziara rasmi kwa kazi za chama, mnajua huyu ni mwana CCM kweli kweli. Lakini pili, mpokee salamu za Rais wa Zanzibar na makamu mwenyekiti wa CCM ambaye ndiye msimamizi mkuu wa utekelezaji ya ilani ya chama chetu. Naye nimemtaarifu kwamba anakuja hapa leo na amesema wasalimie wanachama, waambie tuko pamoja. Mmenikaribisha hapa moja kwa moja mkanipeleka kwenye kaburi la muasisi wa mapinduzi ya Zanzibar, Abeid Amani Karume. Na kila kiongozi anapokabidhiwa ofisi ya kitaifa, anapofika afisi kuu kwa mara ya kwanza, lazima apelekwe kufanya dua kwenye kaburi la muasisi wetu. Na walioweka utaratibu huu hawakumaanisha uishie kufanya dua, walimaanisha kutukumbusha kwamba chama hiki ni cha kimapinduzi. Serikali yetu ni serikali ya mapinduzi, ni serikali iliyopatikana kwa uamuzi wa makusudi wa viongozi wa ASP kuamua kwamba tunataka kuikomboa nchi yetu, tunataka kuwarudishia walio wengi madaraka, waiongoze nchi yao, wajitafutie maendeleo. Tunaenda pale kukumbushwa kwamba dhamira ya kuendelea na mapinduzi lazima iendelee kuwepo. Na ndio maana katika wimbo tumemaliza sasa hivi tunaimba hivi kwa ulaini, lakini ndani ya wimbo tunaapa kwamba tuko tayari kujitoa muhanga kuyalinda mapinduzi, kuhakikisha kwamba serikali zinatimiza wajibu wake wa kutekeleza ilani za CCM, ilani ya CCM, lakini vile vile kuwatumikia wananchi kwa uadilifu mkubwa. Kazi anayofanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Zanzibar ni kubwa, inahitaji tu wana CCM kupitia chama chao kuimarisha usimamizi wa serikali hizi, na wahakikishieni tutazisimamia serikali chini ya mwenyekiti wa chama chetu.